Hii ni kambi ya Mavuno ambako baadhi ya wahanga wa shambulizi yaliyotokea eneo la Maporomoko na Mpeketoni walianza kukita kambi Majogoo Jumanne wiki hii. Wengi wao wakiwa ndio mwanzo wamewasili, wakiendelea kutayarisha maeneo yao kwa kukata nyasi ili kupaweka safi. Wengine wakiendelea kujiandikisha rasmi kama wakimbizi wa ndani kwa ndani wanaohitaji hifadhi katika kambi hii. Wazee kwa vijana, hata watoto wachanga. Mwenyekiti wa kambi hii Charles Musungu, ambaye ni mmoja wa wakimbizi, akilalamikia hali ngumu ya maisha ilivyo hapa.
Na hatuna maji, maji iliyoko karibu ni visima vya maji ya kununua, na si wengi wako na pesa ya kununua maji, na hatuna mahema, na tunaamini ya kwamba mvua ni kama imesimama hivi karibuni itaanza kunyesha tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi mvua ikarudi, hatutakuwa na mahali pa kujishelter ama kujifisha mvua.
Hatuna hata chakula hata kidogo. Watoto wanalia njaa, hujui utapea mtoto nini, hujui utamfanya nini. Shida hapa ni nyingi.
Ikizingatiwa kuwa eneo hili ni la unyevu unyevu, mbu nao ni kero kubwa hapa. Watoto ambao wanaonekana kuwa wengi hapa wakiwa kwenye hatari ya kuambukizwa malaria. Usafi pia ukiashiria changamoto zilizopo hapa, kwani hakuna vyoo, maji safi ya kunywa pia yakiwa tatizo. Hali hapa katika kambi ya Mavuno kweli si hali, kwani wale ambao walitoroka kwa haraka sana, nyasi ndizo walitumia kama godoro na chandarua hili ambalo kwa kawaida hukinga mbu ndio waliotumia usiku kuweza kuwakinga dhidi ya baridi kali, huku wengi wao wakilalamikia usalama wao, kwani hapa hawajui ni vipi au ni lini washambulizi hao wanaweza kutokea tena.
So tuliona ni vizuri tujikusanye mahali pamoja tunapoweza kupewa usalama kwa pamoja, maana ni ngumu kidogo kupewa usalama kila mtu nyumbani kwake.
Kwa hivyo hapa ni riski sana, ni pazuri sana kwa sababu tunaweza hakikishiwa usalama na serikali, lakini pia hapa ni hatari sana kwa usalama kwa sababu tunaweza bomiwa hapa kwa sababu tuko mahali pamoja. Kwa hivyo naomba serikali hapa tuhakikishiwe kabisa, kwa sababu tangu siku ya Monday wakati mkubwa wa polisi na wa serikali alipokuja, security minister alipokuja hapa tuliongea na yeye, lakini hata usiku pale Poromoko sijaona hata polisi mmoja, hata polisi mmoja sijaiona. Leo nimeona polisi wakizunguka hapa na malori.
Waathiriwa hao wanahoji kuwa sababu ya kufurushwa kwao ni vitisho ambavyo wamevipokea tangu mwaka wa 2010, wakilimbikizia masaibu yao kwa hali yao ya kukosa hati miliki ya mashamba wanamokaa.
Kile tunaomba serikali itusaidie, itupatie shamba hizi kumiliki, ili mtu ajue anamiliki kwake, hamiliki kwa jirani, maana itaondoa mambo ya vita.
Baadhi yao wakituhadithia hali tatanishi walioshuhudia usiku wa Jumatatu wavamizi waliposhambulia eneo la Maporomoko.
Sasa alikuwa hataki, watoto wanalia, "Dadi, dadi, unaenda wapi?" Akasema, "We rudi, usinifuate, usifuate bwanako, ukifuata bwanako we nawe unafuata kifo, rudi." Nikarudi. Niliporudi sasa bwanangu nilikuwa naangalia na kuna pahali nilikuwa naona, wakamsukuma wakamwangusha. Alikuwa hataki, wakampiga. Walipompiga wakamsukuma wakamkinyaga kiatu, alafu alikuwa ameanguka. Sasa ndio wakaanza hiyo risasi, wakampiga risasi.
Mapema mkuu wa masuala ya dharura katika shirika la Msalaba Mwekundu Mahdi Mohamed alisema kuwa juhudi za kuwasaidia wote walioathirika na mashambulizi hayo zinaendelea, huku akitoa wito kwa misaada zaidi kukidhi mahitaji ya waathiriwa.
Letu kama na society tunawauliza na wafadhili na wasaidizi wengine wote waje kushirikiana na sisi ili tujaribu kurudisha kama zamani uchumi wa na Mpeketoni.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe, eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu.